Watu wanamwaga mipunga inaota, na kwa hali ya mvua zilivyo, watu wanashinda mashambani kama vile wameanza kuhamia ndege au nyani. Sasa katika kipindi hiki OCD umekuja mahala pazuri kabisa, mahala muafaka. Kama ni mwezi wa Ramadhani, basi watu wako chungu cha pili pale, saumu imekuwa imekolea. Lakini niseme kuhusu kijiji cha Mlumbilo, mimi ni kuomba OCD tusaidiane ili wananchi wale wakawasikilize. Kuna wafugaji takribani watano pale, kwa kweli wamekuwa kero kubwa sana, na sijui hii nguvu wanaipata wapi, lakini ukifika wananchi utawasikiliza. Ni mateso, ni mateso, ni mateso. Mimi naomba hata DC mpya, bahati nzuri amefika, hebu utembee kwenye kata yangu ya Mtibwa, tuende kwenye vijiji hivi uweze kusikia. Viongozi wengi wamefika na wamezungumza, lakini hawa wafugaji wale wale ndio wanaosumbua. Hivi kama wote tukikaa pamoja, inakuwaje mfugaji habadiliki kuwa mpya, yule yule miaka takribani 10 ndio anaendelea kutesa wananchi?
Tukikupa kero zetu mbalimbali, naomba upokee na kero ya kimahakama na kero za vituo vya polisi. Havitutendei haki kwa wananchi wetu. Asilimia kubwa migogoro hii ambayo inazungumzwa ya wakulima na wafugaji, ikienda polisi, ikienda mahakamani, hakuna hata mkulima mmoja ambaye anapata haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa tunaomba kwa ujio huu wa mkuu wa wilaya na ujio wa TAKUKURU japokuwa ni mwenyeji, na ujio huu wa kamanda wa polisi wa wilaya, mimi nilikuwa namuomba Mama Samia, ingekuwa inawezekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kwenye mahakama wabadilishe wale mahakimu sura ile nyingine, na imani tungepata haki Mvomero na hii migogoro ingekwisha.
Tuna neema moja kata ya Diongoya, tuna bonde kubwa ambalo kwa msimu mzima wananchi wanafanya shughuli za kilimo. Kipindi hicho wanapanda mipunga, mwezi wa sita wakivuna wanapanda mahindi. Lakini wafugaji wa kutoka kata ya Mtibwa, Sungaji na Kanga, mwaka huu ni mwaka wa tatu wanatutesa sana. Kipindi cha kiangazi kuanzia mwezi wa saba kwenda mwezi wa nane wanakuja na makundi makubwa usiku, wanaenda kulisha kwenye mashamba ya wakulima.
Tunapoongelea kipaumbele, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamaanisha ni kile kitu ambacho macho yetu, akili yetu tunakiweka kuwa cha kwanza. Kwa hiyo sasa tukiacha vingine ambavyo mimi naviona vitatufanya tuwe wavivu, lazima tuviweke vikae ili tuvishughulikie wakati wa utekelezaji. Kwa mfano, nimeona changamoto hapa wakati napita kwenye ziara juzi, namshukuru sana Katibu Mkuu wa Taifa kwamba tumeonyeshwa mwanga, nimeonyeshwa mwanga. Nimeona kero kubwa ni ya mifugo ya wakulima na wafugaji, na mpaka ninapoongea na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti wako pale wamepanga foleni wanasubiri. Sasa nikiangalia kwenye kipaumbele ilikuwa bado haijawekwa. Naomba tuiweke, hata kama tuna mikakati tumeiweka, lakini tuiweke ili tukumbushe kwamba hili tatizo lazima tulishughulikie. Lakini pale kwenye maliasili nayo nimeona changamoto ya tembo. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wakiweka kukabiliana na wanyama waharibifu, tutaweza kuona tunatokaje hapa, tunapangaje ili ile kero iondoke. Nimeelezwa kwamba kuna baadhi ya maeneo yanaleta changamoto sasa ya chakula kwa sababu wanyama wameharibu kidogo, hasa tembo. Kwa hiyo ni moja ya mkakati ambao tutakwenda kufanya na kamati yangu ya ulinzi, tuone tunasaidiana vipi ili tuondoe hii changamoto ya chakula, hata waletewe mahindi ya bei rahisi wananchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la maendeleo ya jamii niliona niongeze kwenye eneo la urejeshwaji wa mikopo na iwe kipaumbele, kwa sababu tunaona serikali inasisitiza juu ya mikopo irejeshwe ili iweze kuzunguka na imkute kila mtu. Kwa hiyo ni sentence tu kuziongeza dedi, sio kwenda kubadili kabrasha yote.
Sasa sisi kama tunapenda tuhakikishe hii kelele imeisha, ni lazima polisi, mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, uongozi wetu wa serikali kuu pamoja na wananchi wetu wote Tulale upande mmoja kama alivyosema Mheshimiwa DC. Kwa sababu tunalala upande mmoja vipi? Tunajua mchokozi nani. Pale Dakawa pale wako watu wameweka makazi Chamkole, kuna sehemu inaitwa Chamkole. Wananchi wakulima kwa ridhaa yao, kwa vile wanaishi pamoja na wafugaji, wanaridhika. Wakivuna wanarudi nyumbani, wanawaambia kakaeni, kwa mapenzi yao tu. Tukianza kwenda kulima, ondokeni. Wakianza kwenda kulima, wao sasa wanasema sisi hatutoki. Wale baadhi wanaoitikia amri wanaondoka, wale wanaocheza na wale vijana wetu wanabaki pale. Watu wanapeleka miili yao kituo cha polisi na fimbo zimepita hivi. Jamani, jana tumepigwa. Anasema wewe nenda kwa mkuu na nenda kwa mtendaji wa kijiji pale, mtaelewana, mtaanza. Wewe utaenda pale, mtaenda. Watu, mheshimiwa, tunapigwa. Mheshimiwa fulani hataki kuondoka, tunaambiwa twende hapa. Inaumiza sana sana kabisa, inaumiza sana. Mimi nilikuwa naomba wale wafugaji wakorofi hawazidi 30 kwenye wilaya hii, kuwatafutia adhabu ya kutosha kwa ushirikiano wa pamoja, ili zoezi kamati ya ulinzi na usalama litakuwa kwenu limeisha kabisa.